Asante sana, mimi naitwa James. Sisi tulipata taarifa kwamba siku ya Jumapili tutaendelea na ibada kutokana na kwamba kanisa letu halijafungwa. Unavyoona watu zaidi ya 1000 washakusanyika mahali hapa kwa sababu ya kufanya ibada. Lakini tumefika kanisani tumekuta ulinzi wa jeshi la polisi likituzuia tusiweze kuingia kanisani kumwabudu Mungu wetu. Ufufuo na Uzima yapo makanisa zaidi ya 2000. Kwa hiyo maana yake nyuma yake kuna waumini zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo wote makanisa yote Tanzania hawaabudu kwenye makanisa yao, wanaabudu nje. Sasa idara husika, watu wahusika, viongozi wetu, tunaomba watusaidie, wasichanganye mambo ya mtu binafsi na mambo ya kanisa. Watu zaidi ya milioni 20 tunasali hivi nje, sio jambo zuri. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu, mama yetu, mawaziri, muweze kutupambania, tuweze kuendelea na ibada, watu wawe na uhuru wa kuabudu, wa kumwabudu Mungu wao. Asante sana.
Kuna taarifa gani ambayo imetoka kwa uongozi wenu wa kanisa asubuhi ya leo mara baada ya hichi ambacho kinaendelea na nyinyi kutokupata nafasi ya kuabudu kanisa?
Sisi taarifa tuliyokuwa nayo ni kufika kanisani tuendelee kumwabudu Mungu wetu, lakini tumekutana na wajeshi la polisi wanatuzuia. Hapa penyewe tulikuwa tunaendelea na ibada, wametufuata ili tusiweze kuendelea na ibada. Lakini kwa sababu sisi tunaendelea kumwamini Mungu wetu, ndio maana bado tuko hapa, tutaendelea na ibada yetu, tukimaliza tutaondoka salama bila kufanya fujo yoyote. Ila kilio chetu tunaomba viongozi wakiangalie, waweze kututatulia, tuweze kuendelea kumwabudu Mungu wetu.
Kuabudu ni haki ya kikatiba. Na tulipata nafasi ya kumsikia wakili wenu Peter Kibatala akisema kanisa lenu halijafungiwa. Labda viongozi wa kanisa ambao wako hapa pamoja nanyi wamezungumza nini nanyi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea?
Sisi taarifa tuliokuwa nayo ni kama hiyo ulioipata na sisi ndio tulioipata. Kwa hiyo mimi sio mwanasheria sana, na tunajua tu sisi siku ya leo itakiwa turudi kanisani, na tulikuwa tumeshafurahi sana kwamba kanisa letu limefunguliwa kwa ajili ya kuendelea na ibada, lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo bado tuna majonzi na tunasikitika, ndio maana tunaomba idara husika itusaidie tuendelee kuweza kumwabudu Mungu wetu kama tulivyokuwa tunaabudu zamani.
Sawa.
Asante sana.
Kiongozi, tangu asubuhi umekuwa miongoni mwa watu wa mbele kabisa wa kuongoza ibada hii ya leo. Nini ambacho nyinyi kama wana Ufufuo na Uzima mmekipokea asubuhi ya leo?
Kwanza ni jambo linalosikitisha. Tangu mimi nizaliwe, serikali yetu sijawahi kuiona, sijawahi kusikia imeingilia imani ya mtu. Sio kama unanielewa. Ni kweli wiki iliyopita lilitolewa tangazo, katazo kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa. Tukajua kama ni masiala, kwa sababu hata hiyo barua yenyewe ilikosewa, lakini ilikuwa haijasainiwa. Lakini mapolisi wamekuja. Sisi tukasema basi wacha tunyamaze kimya. Tukakaa pembeni, tukasema watu watafuatilia, viongozi watafuatilia. Walipofuatilia siku ya Ijumaa mahakamani pale Dodoma, cha kushangaza jaji anasema ili kanisa halijafungwa. Waziri mwenyewe wa mambo ya ndani anasema na yenyewe halijafungwa. Tunafuatilia hivyo, wanasema sisi hatujalifunga hili kanisa. Tukajiuliza kama halijafungwa, hawa maskari wanafuata nini hapa? Basi tukasemaje, sisi tuchukue jukumu la kwenda ibadani, tukaabudu wapi sasa? Na ile ndio nyumba tulioijenga ili tuabudu pale. Tumefika pale tunakuta utepe, tena maaskari wameongezeka. Na makanisa mengine ambayo walikuwa hawajaweka utepe duniani kote yamewekewa utepe. Tukasema sasa hii ni nini? Nani yuko nyuma? Atuambie basi anayehusika, kwa sababu anayehusika kufunga kanisa anakanusha. Kila mtu anakanusha. Ndio maana sisi tunasema hivi, serikali mnajitahidi kutangaza amani. Hebu tunaomba waidhihirishe basi amani iliyoko katika Tanzania yetu, waturuhusu sisi tuendelee na ibada yetu. Kama amekosea yeye wanaomzungumzia, basi wafuatilie. Hebu jaribuni kuuliza swali mwandishi. Imetokea kiongozi padiri yoyote amekosea, Katoliki nzima itafungwa? Katoliki yote kwamba tumefunga kuna kuabudu? Haijawahi kutokea. Sasa tukisema huu ni uonevu tunakosea? Hapana. Hao unaowaona hawa ni wachache, na waliamua kutulia kwa sababu walikuwa wanasubiri sheria ifuatwe.
Walikuwa wanasubiri taratibu zifuatwe, lakini tunavyoona, tunavyofuata taratibu, tumekaa kimya, wanaona kana kwamba na sisi tumelizika. Sisi hatujalizika. Narudia, huu ujumbe ufike kwa watu wote, makanisa yote, Wakristo wote. Kama wameamua kufanya hivi, huyo anayefanya hivyo kesho na kesho kutwa, na yeye huyo ambaye anaona yeye hawajampata, watampata, watamzuia. Na ndio maana tunatakiwa tuamke na hili jambo lisikubalike. Na dunia yote wanatamani waione Tanzania ni nchi ya amani, lakini hivi huu ni kuvunja utaratibu wa amani. Tumeamua kuja kuabudu nje, tumeelewana, na tutaendelea hivi. Na mimi nawaomba bora watu wache tuendelee hivi, kwa sababu watakapong'ang'ana kutuzuia watashangaa sisi tumefunga barabara pale. Huo ndio kweli. Asante sana.
Uongozi wa kanisa umewapa taarifa gani kuhusiana na swala la kuendelea?
Taarifa iliyotolewa, kanisa halijafungwa. Sawa? Mwanasheria wa kanisa Kibatala alisema kanisa halijafungwa. Mpaka mahakamani wasema hili kanisa la Gwajima halijafungwa. Sasa tunajiuliza kama halijafungwa, nini kinachoendelea hapa? Si tumeelewana? Kwa mimi nashukuru sana, asante sana. Tumeamua kuja hapa kwa sababu tunajua tumefika pale maaskari wapo. Ndio maana tunajiuliza, wanasema kanisa halijafungwa, maaskari bado wametanda. Maana yake ni nini? Maana yake sasa tuje huku tuendelee kumwabudu Mungu wetu. Ndio maana wanatuona tumejitokeza hapa, na jambo hili litakuwa endelevu, na Jumatatu tupo. Asante sana.
Naitwa Mchungaji Zefania Edward Shimba na naabudu katika kanisa la Ufufuo na Uzima, lakini tarehe 2 imefungwa. Tuko hapa kwa ajili ya kuabudu, kwa sababu hakuna duniani kote, iwe msikiti iwe kanisa, kufungwa. Na kama mtu alikosea, anawajibika mtu yule yule. Nikirudi katika sheria, mchungaji wenu ni mbunge. Mbunge kama alikosea, kama mbunge angepelekwa katika kamati ya maadili akahojiwa, kwa nini unahubiri siasa katika kanisa? Lakini wamechukua uamuzi wa ajabu sana. Ina maana kwamba kumharibia mtu katika ibada yake, ina maana umemharibia Mungu.